Tanzania, nakupenda kwa moyo wote, nchi yangu.
Kwimba, mojawapo ya wilaya katika wilaya saba za mkoa wa Mwanza. Kwimba hii iko nje kidogo ya jiji la Mwanza. Ukitaka kufika hapa itakulazimu kutumia kilomita 98 kutoka katikati ya jiji la Mwanza kufika hapa Kwimba. Kwimba hii kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012 inakadiriwa kuwa na wakazi 406,506. Wakazi hapa shughuli kuu ni kilimo pamoja na ufugaji. Lakini Kwimba hii kwa kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imeelekezewa fedha takribani zaidi ya bilioni 20, fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo. Mtazamaji, mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo. Karibu katika kipindi cha Sisi ni Wazalendo, dakika 30 nyingine za kuelezea mema ambayo yameendelea kufanywa na serikali ya awamu ya sita. Mtazamaji, utakumbuka majuma matatu mfululizo tumekuwa katika kitako ambacho kinaelezea mazuri ambayo yamefanyika kwa kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kitako hicho mengi yamezungumzwa, lakini sasa tuko Kwimba. Kile ambacho kilikuwa kinazungumzwa ndicho ambacho tunakuja kukiona dhahiri. Haswa wilaya ya Kwimba ni yenye kunufaika na juhudi za serikali ya awamu ya sita kiasi cha kufanikisha utekelezaji wa miradi kadhaa ya maendeleo.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa mujibu wa ripoti ya serikali, kwa kipindi cha mwaka mmoja wa fedha takriban trilioni 1.49 zimetolewa na kutekeleza shughuli mbalimbali. Kwimba nayo ni miongoni mwa wilaya nchini Tanzania imenufaika, ambapo zaidi ya bilioni 20 ilizopokea ni sawa na asilimia 76 ya fedha za bajeti zilizopangwa kutolewa katika bajeti ya mwaka wa fedha 2021-2022. Siku 365 za Rais Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Kwimba imeshuhudiwa kutekeleza shughuli kemkem za maendeleo, hasa utoaji huduma kwa wananchi kisiasa sanjari na kiuchumi. Miradi lukuki imetekelezwa hapa ikigusa nyanja mbalimbali katika sekta ya elimu, maji, afya, miundombinu, nishati, kilimo, utawala bora, maendeleo ya jamii katika uwezeshaji wa shughuli za wananchi.
Tutoe shukrani zetu za dhati kwa mama yetu mpendwa, jemedari rais wetu Mheshimiwa sana Samia Suluhu Hassan kwa kile anachokifanya kwa Wanakwimba. Na ndio maana kwa ule msemo wake anasema kuupiga mwingi, basi yeye ndo kaupiga mwingi sana, hasa kwa sisi wananchi wa Kwimba. Hatuna la zaidi la kuzungumza, kama wanavyosema Waswahili, usiposhukuru kidogo hata kikubwa huwezi kushukuru. Kwa hiyo kwa kipekee kabisa, na kama nilivyotangulia kusema, kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Kwimba tunafikisha shukrani zetu za dhati na tunamwahidi mama hatutamuangusha. Na ninarudia tena kusema mama alipo na sisi tupo.
Sasa mtazamaji, karibu tuilambaze Kwimba, karibu tuichambue Kwimba moja baada ya jingine.
Sisi ni wazalendo, tusimame tuwe wazalendo, kuijenga nchi yetu kweli kwa vitendo. Tanzania inazidi kusonga mbele, kazi endelee, nchi yetu ina
Tuanze na sekta ya elimu, mojawapo ya nguzo muhimu katika ustawi wa taifa la Tanzania. Tunaambiwa shule za msingi wilayani hapa, miradi inayoendelea kutekelezwa ni ukamilishaji wa madarasa 18 katika shule 15, ambayo ni miradi inayotekelezwa kwa kutumia mapato ya ndani ya halmashauri ili kunusuru na kuondoa hali ya msongamano wa wanafunzi darasani. Shule ya msingi Kabale, ujenzi wa vyumba vya madarasa 6 unaendelea, mradi unaotekelezwa kwa gharama ya shilingi milioni 121 inayojumuisha na ujenzi wa matundu ya vyoo.
Shule hii kwa kweli kama nilivyosema ni ya tangu tarehe 1 mwezi wa kwanza 1959 ndio ipate usajili. Lakini kwa kipindi chote hicho kama utakumbuka majengo ya zamani yalikuwa hayana, yanajengwa hayana lenta, hayana nini. Sasa tumekuwa na majengo yale kwa kipindi chote hicho, lakini imefika kipindi kwa kweli yale majengo yakawa ni hatarishi. Yakawa ni hatarishi kwa kweli. Ilifika kipindi uzalendo ukawa umetushinda, yani yakawa hayavumiliki tena. Hayavumiliki kwa maana ya kwamba ilikuwa na nyufa kali sana.
Baadhi ya sehemu kuna picha kama mtahitaji naweza nikaonyesha, sehemu kwa na nyufa kali sana kiasi kwamba unaona ukuta kama unataka kudondoka kabisa hivi, hali ambayo tuliona inahatarisha usalama wa wanafunzi, inahatarisha usalama wa walimu, lakini pia hata wapita njia na majengo mengine ambayo yako pembeni yake. Hivyo mwezi wa pili tukafanya juhudi za kuteremsha yale majengo, kuyabomoa, kwa sababu yalikuwa yanaonekana kuleta hatari sana hata kwa majengo ambayo yako pembeni yake. Na baada ya kufanya hivyo, Mheshimiwa Rais kupitia vyombo vyake vya namna mbalimbali aliweza kulibaini hilo na mpaka tukafikishiwa hatua ya kupata msaada wa majengo haya ambayo nayaona hivi sasa na ujenzi ambao unaendelea hapa.
Vivyo hivyo sekta ya elimu upande wa shule za sekondari, maendeleo kwenye sekta hii yamechagizwa na hatua za ujenzi wa shule mbili mpya za kata ambazo zimegharimu fedha milioni 940. Nikukumbushe tu, ujenzi wa shule mpya za sekondari umeshuhudiwa kuwa ni nia thabiti ya Rais Samia Suluhu Hassan, hasa wakati ambapo mpaka sasa takriban shule 257 za sekondari zimejengwa nchi nzima. Bila shaka mtazamaji, sisi ni wazalendo, tumekita sasa nje ya jiji la Mwanza. Tuko nje ya kitako ambacho umekishuhudia kwa majuma matatu, tukiketi kuzungumza mafanikio ya mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan tangu aliposhika kijiti cha kuliongoza taifa la Tanzania. Mtazamaji, niko hapa kukuleta dhahiri ushuhudie kile ambacho tulichokuwa tunakizungumza ndicho ambacho kinafanyika. Mtazamaji, hapa niko kata ya Nkalalo, halmashauri ya wilaya ya Kwimba, wilayani Kwimba mkoani Mwanza. Nyuma yangu ni mradi mkubwa tuseme kwa kata hii, ni shule ya sekondari ya kata ya Nkalalo ambayo yenyewe ni shule mpya na imeelekezewa fedha takriban milioni 470 kwa ajili ya kujenga shule hii, na mpaka sasa tunaambiwa majengo 7 tayari yamejengwa na harakati za ujenzi zinaendelea kama kawaida. Na hii ilikuwa ni nia dhahiri kabisa ya kuhakikisha kwamba sekta ya elimu inaendelea kuimarika. Bila shaka kata ya Nkalalo ni miongoni mwa kata ambayo nayo inanufaika kwa kipindi cha mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan.
Karibu sana kijiji cha Manawa, kata ya Nkalalo.
Aha. Mm.
Hapa ni sehemu ya mradi wa ujenzi wa shule sekondari mpya ya Nkalalo, na kama ulivyojionea maeneo mbalimbali ujenzi unaendelea.
Mm. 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 Mhm.
Tuko hatua mbalimbali.
Naam.
Tulipokea fedha kupitia shule jirani ya sekondari inaitwa Taru Sekondari,
Mhm.
Tanzania shilingi milioni 470.
Mhm.
Kwa maelekezo ya ujenzi wa awali ilikuwa ni kwa hatua ambazo tunaendelea ni majengo ambayo fedha hiyo ilitayarishwa kwa, lakini kama unavyojionea hatua zinaendelea.
Naam.
Lakini hapo awali kulikuwepo na majengo ambayo yalianzishwa na wananchi mwaka 2013, lakini kadiri walivyokuwa wanaenda wakawa wamefika sehemu wamekwama.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Mwaka 2018 wakawa wamepokea kiasi cha fedha kiasi cha milioni 8 kutoka serikali kuu, wakawa wamejenga darasa moja ile pale ambalo linaendelea.
Mm. Mhm. Mm. Naam.
Lakini ilifika kipindi wakawa wamekwama, wakawa wameongeza majengo kama unavyoona yako majengo 7, yako madarasa 7.
Mm. Mhm. Mhm.
Mpaka sasa yaliendelea kubaki kama yalivyo, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mwaka jana mwezi wa 11 tukapokea fedha sasa milioni 470 ambayo mpaka sasa unaona miradi inavyoendelea mpaka sasa hivi.
Mm. Mhm. Naam. Mpaka sasa tuambie mradi umefikia asilimia ngapi?
Mpaka sasa kwenye milioni 470 tumeshatumia vitu ambavyo tumeshalipia mpaka vingine viko store ni jumla ya shilingi milioni 124.
Mm. Milioni 124 kwa muonekano huu, milioni 124 kwamba tayari imetumika.
24. Ndio. 24 imeshatumika.
Aise? Aha.
Ndio. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba fedha hii itatosha. Na hapa umeona tu haya majengo 7, lakini nyuma vinajengwa vyoo vya wasichana na wavulana matundu 10 10 na vinaendelea vizuri, viko hatua kama hizi unavyoona.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ambapo tunategemea ndani ya mwezi wa 5 around tutakuwa tumekamilisha kila kitu, na huzuri fedha hizi zinajitosheleza kwa ajili ya kumalizia miundombinu kama ilivyofanya nini ilivyoanzishwa.
Naam.
Ila wananchi wakaona wachange kwa ajili ya ujenzi wa nini wa shule ya sekondari, ndo wakaanzisha hayo maboma 6 kama mnavyoyaona. Ila kabla ya hayo maboma 6 kuna pesa zilitoka zikajenga chumba kimoja cha darasa, sema na chumba chenyewe kilishia kuwezekwa tu, hakikuwa kimekamilika. Pesa za Mama Samia zimekuja milioni 470, na sasa hivi kama tunavyoona ujenzi unavyoendelea.
Ujenzi wa madarasa 8, kuna maktaba, jengo la utawala na maabara ya chemistry na biology. Kama unavyoona kuna madarasa yameshafikia level ya lenta na mafundi wanaendelea na ujenzi.
Kazi inaendelea. Ninapozungumza kazi inaendelea, ukitazama naona Watanzania wazalendo wapo kazini wakiendelea na harakati za kuhakikisha shule hii inakwenda kutimia. Mtazamaji, umemsikia kwamba takriban wanafunzi zaidi ya 300 wataingia hapa kwa mara moja. Hii ni fursa kubwa sana, sio tu kwa kijiji cha Manawa, lakini pia kwa kata ya Nkalalo. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo, bado tuko Kwimba. Tuna mengi zaidi ya kukujuza kutoka Kwimba. Miradi mingi imeletwa hapa kwa ajili tu ya kuhakikisha Watanzania wana Kwimba wanaendelea kunufaika. Mafanikio mengine ni fedha za mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, zaidi ya bilioni 2 na milioni 180 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 109 ambavyo vimetimia kwa 100%. Tumeshuhudia nchi nzima Rais Samia Suluhu Hassan ametoa fedha zaidi ya bilioni 500 na ushee kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Mkoani Mwanza fedha hizo zilifika, lakini pia sio kwa mkoa wa Mwanza tu, hata wilaya ya Kwimba nayo ilifanikiwa kupata fedha hizo. Tunaambiwa wilayani Kwimba hapa takriban bilioni 2.18 zilitoka kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa, na hapa tunaambiwa madarasa 109 yamejengwa. Nyuma yangu hapa nipo katika shule ya sekondari Maligisu. Shule hii ni miongoni mwa shule ambayo pia imepata mgawanyo wa fedha zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Na shule hii katika wilaya hii ya Kwimba ndiyo shule pekee iliyopata madarasa mengi na ya kutosha.
Mimi majina yangu naitwa Tabu Mapembe, ndio diwani wa kata hii ya Maligisu. Kwanza nipongeze sana serikali ya Chama cha Mapinduzi. Nimpongeze Mama Samia kwa kazi kubwa anazozifanya. Kweli tulipokea milioni 140 kwa maelekezo ya kujenga madarasa 7. Na tumejenga madarasa 7 yamefanikiwa. Na katika ujenzi ule tuliamua kama kata tukashirikisha wananchi. Tuliwashirikisha wananchi wakachimba misingi. Tuliwashirikisha wananchi wakachimba misingi. Na katika mradi wote kwenda kuisha, tumebakiwa kama na milioni kama 6 zimebaki.
I say chenchi ilibaki.
Ilibaki chenchi. Tumebakiza chenchi kwa sababu ya wananchi walishiriki kuchimba misingi, lakini na kwa kusimamia vizuri mradi ikabaki kama milioni 6. Tunasubiria maelekezo ya wilaya ya serikali ili tuweze, kuna madarasa mabovu kidogo, tuweze zile hela angalau kukarabati. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Diwani, hebu tuweke sawa hapa. Unajua kuna watu ambao wanadhani kuna utani hapa.
Sawa sawa.
Tunapozungumzia madarasa, mradi wa madarasa, hakika tunazungumzia changamoto kubwa iliyokuwa imekita, changamoto ya msongamano wa wanafunzi ambayo ilikuwa ikilazimu wanafunzi kuingia kwa shifti, lakini wengine wanaangalia huku, wengine wanalazimika kukaa nje.
Sawa sawa.
Hebu tuambie hali ilikuwaje? Mwambie mtazamaji ambao anatazama sasa, hali ilikuwaje?
Na kweli palikuwa na shida. Shule yetu hii ni kubwa, kata ni kubwa, ina wanafunzi wengi zaidi ya 1000 na kitu. Lakini kulingana na mama alivyoiona nchi yake na kutuletea hizi pesa, kwa kweli kazi imefanyika kubwa. Madawati tumechonga madawati, kila darasa tumechonga madawati na chenji ikabaki. Kwa kweli wananchi wa kata ya Maligisu wanampongeza sana mama, lakini sambamba na mama na wasimamizi wake aliowateua mkuu wa mkoa na timu yake yote, kwa kweli kazi iliyofanyika na usimamizi ni mzuri. Tunaendelea tu kumwomba mama aendelee kumulika macho, asituchoke kwamba amefanya mazuri, aendelee kutufanyia mazuri. Yapo mambo mengi ambayo amefanya. Sasa hivi tuna milioni 300 kituo cha afya.
Milioni 300 kituo cha afya.
Kituo cha afya mama ametuona kata ya Maligisu haina kituo cha afya. Tayari alituletea 200, sasa hivi zipo 300, kazi inafanyika. Lakini kuna hela kwenye shule ambazo ni milioni 12 Samilonga, tuna ujenzi wa sekondari ya pili.
Sekondari nyingine.
Ya pili, lakini hata sasa mama ametuona tena tuna hela kule, tunaendelea na ujenzi. Lakini kuna shule ambazo tumetupa hela, kuna barabara ambayo ilikuwa imeshindikana kabisa, Maligisu Samilonga. Tayari mama kilomita 5.7 mama ameshatuona pesa zipo.
Zipo.
Kwa kweli unaweza ukazungumza mpaka machozi yakakutoka mama kazi anavyofanya.
Naam. Sasa ngoja tuzungumze kidogo na wanafunzi wao, ndio walikuwa wamelengwa katika mradi huu, na bila shaka Leo utimizwaji wa mradi huu wa madarasa umekuwa ukiwanufaisha wanafunzi.
Basi.
Tunaambiwa wanafunzi wengi wa kutosha kwa msimu huu wa mwezi wa kwanza wameingia darasani. Si jambo dogo.
Mradi huu wa majengo kwa sisi umetunufaisha kwa namna nyingi, ikiwemo kabisa namna nzuri ya ujifunzaji kwa mazingira darasani. Pili, miundombinu iliyomo imetunufaisha pia kupitia kama madirisha waliyoweka wakati wa baridi yanatuathiri katika joto na mengine mengi. Na pia tunashukuru serikali kwa kutupatia madarasa haya na majengo haya kwa ajili ya kujifunzia. Kiukweli sisi tumenufaika na tunashukuru sana, tumefurahi.
Unamwahidi nini Mheshimiwa Rais?
Tunamwahidi kwamba tutajifunza kwa bidii na pia tutaonesha kile tulichonacho katika kujifunza kwetu na kuitambulisha shule yetu pia kiujumla na kuitambulisha Tanzania kwa ujumla.
Mtazamaji, tunapozungumzia ujenzi wa vyumba vya madarasa, hakika itasalia kuwa ni alama ya Rais Samia Suluhu Hassan wakati tu alipoingia madarakani kushika kijiti cha kuliongoza taifa la Tanzania. Vyuo vya ufundi VETA ni mahususi kwa ajili ya kufundisha vijana ama watu wanaohitaji kujifunza fani mbalimbali za ufundi. Inaainishwa mpango wa ujenzi wa vyuo vya ufundi VETA Tanzania unatajwa kufanyika katika wilaya 25 hapa nchini. Bila shaka wilaya ya Kwimba nayo ingalipo katika programu hiyo, na ndiyo maana unashuhudiwa mradi wa ujenzi wa chuo hiki. Hata hivyo, awamu ya kwanza ya mradi huu ilitolewa fedha bilioni 1.4 kwa ajili ya ujenzi wa majengo 22 unaotekelezwa hapa katika kijiji cha Kiliaboya, kata ya Ngudu. Angali mwaka 2021, kazi ya ujenzi wa miundombinu ya chuo cha VETA Kwimba ilianza rasmi kwa kujenga majengo muhimu, ingawa hayakukamilika. Lakini baadaye kwa kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imetoa kiasi cha fedha milioni 502 ili kumalizia ujenzi. Kasi ya ujenzi hakika sio haba. Ndiyo.
Tuna majengo 17. Tuna jengo la utawala, tuna karakana 4, tuna nyumba 2 za watumishi, tuna jengo la general store, mabweni ya mawili ya bweni la wasichana na bweni la wavulana. Ndio.
Okay, labda pengine tutarajia unatimia lini?
Tunatarajia kukabidhi mradi tarehe 31 Aprili. Kwa mpaka tarehe 31 Aprili tunategemea kwamba kazi zote zitakuwa zimeisha, kwa maana kwamba finishing pamoja na kazi za nje za landscaping pamoja na kutengeneza barabara. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kupata pesa takriban milioni 502 ambazo zimetusaidia kutoka pale tulipokuwa tumeishia mpaka tulipomalizia mradi. Kwa hiyo ni moja ya mafanikio ambayo tunaweza kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kupatia fedha hizi, kwa sababu zitasukuma kumalizia mradi na kuweza kusaidia wananchi wa maeneo ya karibu kuweza kupata huduma ya kupata elimu katika hivi vyuo ambavyo vimetolewa.
Naam, uwekezaji wa majengo haya na taswira iliyopo mpaka sasa, mradi umegharimu fedha bilioni 2.1. Wananchi wanakiri kunufaika na mradi huu licha ya kuwa nje ya miji.
Tunawashukuru sana kwa kutuletea huu mradi, kwa sababu watoto wetu watasoma hapa, hata majirani watasoma hapa kujifunza na kujitegemea katika maisha yao.
Lakini
Mi Rais Samia namshukuru sana. Namshukuru sana kwa kusimamia hii miradi ikamilike vyema, na sisi watoto wetu waendelee kupata ajira hapa.
Mpaka sasa hivi nimenufaika na kufanya kazi na tutajifunza, tutajua mengi ambayo sisi hatuyajui sasa hivi, tutayajua kupitia huu mradi.
Katika sekta ya afya, mama ameendelea kudhihirisha kazi inaendelea. Mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Kwimba kwa kipindi hiki umepokea fedha milioni 978 ili kutimiza azma, licha ya kuwa ni miongoni mwa mradi ulioanza kutekelezwa mwaka wa fedha 2018 2019.
Hii ni maana ya kwamba takriban milioni 300 zimetolewa kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura, fedha kutoka mfuko wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19. Ndani ya kipindi hiki hiki, wilaya ya Kwimba pia ilipokea shilingi milioni 300 nyingine zilizoelekezwa kujenga majengo ya wodi mbili za wanaume na akina mama. Milioni 378 nyingine zimetolewa kununua vifaa na vifaa tiba katika hospitali hiyo ili kuwa hospitali ambayo itatoa huduma za kisasa zaidi. Na wala maendeleo sio kwa hospitali ya wilaya pekee. Wilaya ya Kwimba imepokea fedha milioni 500 mgao wa tozo za miamala ya simu na kufanikisha kujenga vituo vya afya viwili vya Isunga na Kikubiji. Kituo cha afya cha Kadashi jimbo la Sumve nacho kimepokea shilingi milioni 300 za kukamilisha ujenzi wa majengo matatu.
Mwaka mmoja wa Rais Samia, kwanza nipende kumshukuru tu kwa miradi mbalimbali ambayo anaendelea kutupatia katika kijiji chetu cha Kadashi, hasa mradi huu wa ujenzi wa kituo cha afya ambapo tayari sasa hivi ametupatia milioni 300 kwa ajili ya majengo matatu yaliyoko hapa. Kwa kweli mradi huu ni mradi mkubwa ambao hatujatarajia kwamba tunaweza tukaupata mradi huu katika kijiji. Kwa kweli ni kitu cha kihistoria na ni cha ajabu kwa mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutupatia sisi wananchi wa Kadashi. Kwa hiyo sisi tunaendelea kumshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mradi huu. Najua mradi huu ukishakamilika utaondoa tatizo kubwa sana kwa wakazi wa kijiji cha Kadashi katika huduma ya afya, kwa sababu kipindi cha nyuma tulikuwa tukipata huduma umbali wa mita 6, kilomita 6 kutoka hapa. Hasa kwa kina mama wajawazito walikuwa wakihangaika kweli, kwa sababu mtu wakati mwingine ajifungulia njiani akielekea kupata huduma kwa ajili ya kujifungua. Lakini utakapokamilika mradi huu, najua tatizo hili litakuwa limeondoka katika wananchi wa kijiji.
Sisi kama Wanakadashi, kuna mradi huu tunaweza kutufanikia mbeleni kupata huduma ya uzazi, huduma ndogo ndogo, ile kubwa, ndio huduma tunategemea kuipata hapo hospitali.
Sasa hivi huduma mnazipataje? Nipe simulizi, mnapata huduma zikoje za afya?
Huduma za afya tunapata Ibeindo, Nyamikoma mpaka na Nyambiti. Huduma ya hapa ni mbali sana.
Ndiyo, wilaya ya Kwimba inadhihirisha sekta ya afya inasonga mbele kwa uhakika wa kutoa huduma madhubuti kwa wananchi. Na nia nyingine ya kuongezewa vituo vingine vya afya mahala ambapo havipo imeshamiri.
Katika sekta ya afya naweza nikasema ni sehemu ambayo naweza nikasema Mheshimiwa Rais kwa kipindi hiki cha mwaka mmoja katika wilaya yetu ya Kwimba ameinvest sana au ameleta fedha nyingi. Kwa tafsiri hiyo ameona kuna umuhimu wa kusogeza huduma hii za afya kwa wananchi. Kwa mwaka huu tu mmoja tayari tunajenga vituo vinne vya afya. Tunajenga kituo cha afya Isunga ambacho ni fedha zinatokana na tozo za miamala ya simu. Tumepokea kiasi cha shilingi milioni 250. Lakini fedha hizo za tozo pia tunajenga kituo cha afya Kikubiji. Lakini kupitia bajeti ya halmashauri serikali imeshaleta milioni 800 kwa ajili ya ukamilishaji, milioni 300 kituo cha afya Kadashi na ujenzi wa kituo kipya cha afya Hungumalwa. Lakini pia serikali imetuletea milioni 200 kwa ajili ya ujenzi, ukamilishaji wa vituo, ukamilishaji wa zahanati. Lakini pamoja na serikali kuu kuleta milioni 200 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati hizo nne, halmashauri na yenyewe kupitia mapato ya ndani imeongeza milioni 100. Kwa tafsiri hiyo tunaenda kukamilisha zahanati 4 kwa kipindi hiki.
Mtazamaji, hapa nipo kijiji cha Ibindo, kata ya Nyambiti, jimbo la Sumve, wilaya ya Kwimba. Mtazamaji, tuko hapa pembeni. Huu ni mradi ambao Mama Rais Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha takriban milioni 505 kwa ajili ya ujenzi wa tenki kubwa kabisa la maji ambalo litakuwa na uwezo wa kuzalisha lita 100,000 na kutoa maji kwa wakazi wa kijiji hiki. Mtazamaji, tunaambiwa mradi unakwenda kwa kasi na Watanzania wapo kazini wakiendelea kutimiza kuhakikisha mradi huu unakamilika. Na pembeni tayari kuna mabomba, maana ni mradi ambao umetoa fedha za kutosha. Mabomba tayari yapo, na hapa ni kuhakikisha huduma za maji zinapatikana saa 24.
Yaani Mama Samia Suluhu Ametuwezesha katika hali ya maji katika kijiji cha Ibindo, kwa sababu watu walikuwa wanasafiri kwenda kwenye maji kuchota kama kilomita 3 mpaka 4, na kipindi cha nyuma tulikuwa na visima 10. Naona kufikia mwaka 2005 visima 8 vikawa viharibika kwa kuibiwa, Ndio tukabakiza visima 2.
Kwa kuibiwa.
Na baada hapo sasa jamii nzima ya kijiji cha Ibindo tukawa tunatumia visima 2 na maji ya kwenye kisima basi. Na hii ilikuwa ni shauku kubwa kwa wananchi wa Ibindo kwa ajili ya kupata maji kwa urahisi. Unaona? Na hii programu ya Mama Samia Suluhu imetusaidia kumtua mama ndoo kichwani.
Serikali kwa kweli inajitahidi sana, au tuseme inafanya kazi sana, kwa maana serikali hii kwa siku hizi 365 za Mama Samia tumeona miradi mikubwa ya maji ikiendelea katika wilaya yetu. Nikienda kwenye mfano, katika fedha za ustawi wa taifa zile sisi tulipata takriban bilioni 1, ambayo bilioni 1 hiyo tunajenga miradi miwili ya maji. Mradi wa kwanza uko Ibindo, mradi wa pili uko Izizimba B. Hiyo ni fedha za ustawi wa taifa, wengi wetu tunapenda kuziita fedha za uviko. Lakini tuna miradi mingine. Juzi tu hapa mwezi uliokwisha, kwa maana ya mwezi wa pili, tumekabidhi mradi wa shilingi bilioni 8.642 katika kata ya Hungumalwa. Kwa tafsiri hiyo, kwa uchache tu unaona kwamba sasa tatizo la maji linakwenda kupungua kama sio kuisha kabisa. Na kama tulivyosema, hizi ni siku 365 tu. Kwa tafsiri hiyo, na jinsi miaka itakavyozidi kwenda, kasi na imani itasogea na itakuwa kubwa zaidi.
Naam, haya ndiyo yamedhihiri wilaya ya Kwimba, Watanzania wakiendelea kushuhudia mema ya serikali ya awamu ya sita kwa kipindi cha mwaka mmoja tu, makubwa na mazuri yamefanyika. Bila shaka mtazamaji umeshuhudia.
Tukaenda upande wa barabara, TARURA bajeti yao iliongezeka. Bajeti yao ya mwaka 2021 2022 ilikuwa ni milioni 862 na ushe. Lakini baada ya mama kuingia madarakani, bajeti hiyo ili tuseme sijui ilibasti sijui ilishuti, nashindwa kutafuta tafsiri sahihi, kwa sababu ilitoka katika milioni 862 mpaka bilioni 4.862. Kwa hiyo tunaona namna gani tunakimbizana na maendeleo, kwa sababu kwa upande wa TARURA mimi huwa naona kama ni maajabu, kwa sababu from milioni 800 ukaongezewa bilioni 4. Na kama mmepita huko mmeona kama kauli mbiu ya TARURA inasema TARURA inafika kusikofikika. Kwa hivyo kupitia fedha hizo zilizoongezwa na tunaendelea kuzipokea, madaraja kadhaa yamejengwa ili kurahisisha usafiri na usafirishaji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia sehemu ambazo zilikuwa hazifikiki kabisa, ambazo hazikuwahi kuwa na barabara, barabara mpya pia zimefunguliwa ili kuwarahisishia wananchi usafiri na usafirishaji.
Hakika hii ndio picha halisi ya Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi sina la ziada, nilikuwa Kwimba, nimekuonesha mengi na nimekujuza nini ambacho kimefanyika. Na kubwa zaidi nilikuambia kwamba tumetoka kwenye kitako, tumekuja kukuonesha dhahiri kile ambacho tulikuwa tukizungumza na wachambuzi mbalimbali, namna gani Rais Samia Suluhu Hassan alivyopiga hatua kwa mwaka huu mmoja. Na leo sasa nimekuambia nitakutoa nikulete field uone kile ambacho tulichokuwa kikizungumzwa ndicho ambacho kinatendeka. Mimi naitwa Sudi Shabani Mzalendo, lakini nyuma ya kamera yuko Paul Masai. Niseme kila la heri, usiache kutazama vipindi vya Sisi ni Wazalendo, na safari hii nikwambie ni bandika bandua, bandika bandua, yani kila mradi tutafika.